Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe aina tatu za ugawaji wa vipawa vya kimungu. Aina tatu ya ugawaji wa kipawa cha kimungu tunasema ni three kinds of impartation. Bila shaka neno impartation sio mara ya kwanza kulisikia. Impartation ni ule uwezo wa kumgawia au wa kumpa mwenzako au kushare au kupokea uwezo au nguvu ya kimungu au nguvu ya kinabii au nguvu ya kiutume ambayo unapewa aidha kutoka kwa mtu au kutoka kwa Roho Mtakatifu au kupokea kama mwalimu na mwanafunzi wake. Nataka nikufundishe aina hizi tatu kwa sababu hichi kitu ni kitu cha kawaida ambacho lazima ukijue. Kama wewe ni mtumishi huyu unahitaji nguvu ya ziada, unaweza uende kwa mtumishi mwingine au upokee kwa Roho Mtakatifu au upokee kutoka kwa mwalimu wako kama Yesu alivyowapa wanafunzi wake. Sasa nataka tuangalie hichi kitu. Ukiangalia hapa impartation au ugawaji wa kipawa au vipawa vya kiroho, aina ya kwanza tunasema ugawaji wa kupewa au tunasema ni given impartation. Aina hii ni aina ya ugawaji ambao huwa unakuja kama matunda ya kufundishwa neno la Mungu. Baada ya kumfundisha mtu anapata ule uwezo, hususani mtu huyu anao uwezo wa kujifunza kutoka kwenye maandiko matakatifu akaujua kweli, na ile application ya ule ukweli anaoupata kwenye maandiko matakatifu ukaanza kumbadilisha, kumtoa kwenye level ya kutokuwa na uwezo, akapata uwezo, akapata nguvu, akapata mamlaka ya kuanza kutangaza neno na kufika mbali. Ndio maana ukifuatilia kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo hii inapatikana kulingana na maelekezo kwenye maandiko matakatifu. Ukifata ile system ya maandiko, hususan hapo ndipo unapata uwezo na unaanza kutembea na Yesu Kristo. Na uwezo huu unaupata kwa kujitahidi sana kusoma maandiko, unaupata kwa kujitahidi sana kutafuta vitu vya kiroho ili uzidi kukua zaidi na kupata uwezo. Na aina hii ina maana ni aina ya utume ambao unajitoa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hapa huwa haihitaji kwamba mtu umeshakuwa sana au umeshapata nguvu nyingi sana kiroho, hapana. Hata wewe ambaye umeshapata ushahidi wa Yesu Kristo, ukiweza kumwambia yule mtu ambaye hajaamini, bado hiyo unamuimpati, unambadilisha, unamuingiza uwezo kuzijua kazi za Mungu na kuanza kubadilika kuwa ni mtu ambaye anatafuta Mungu. Lakini aina ya pili tunasema ni ugawaji wa kushirikishwa, tunasema ni shared impartation. Aina hii ya ugawaji wa vipawa vya kiroho hii huwa haitokei kati ya mwanafunzi na mwalimu au haitokei kati ya mentor na disciples, bali hutokea kati ya watu ambao ni wamoja kwenye huduma ya kiroho, labda ila mmoja anakuwa na uwezo mkubwa zaidi au anakuwa na upako mkubwa zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo anamanoint, anashare kama ilivyokuja kutokea kwa Elia na Elisha. Lakini pia hii huwa inatokea mara nyingi sana kwenye huduma tofauti tofauti ambazo zinafanya ile shared impartation. Ukisoma kitabu cha Proverbs, Mithali sura 27 mstari wa 17, inaonyesha jinsi kwamba inaonyesha kwamba siku zote chuma hunoa chuma. Hii inaonyesha kwamba chuma kikiwa kinanoa chuma, ina maana hapo unakuta mna share kitu ambacho kinakuja kuinua utukufu wa Mungu. Lakini pia ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, hapo utaona tu kwamba ukiwa na company ya watu wabaya, ina maana unajikuta hata matokeo yako yanakuwa madogo.
Ukiwa na kampani ya watu wabaya au watu wasio sahihi, na wewe unajikuta unakuwa si sahihi. Kwa hiyo kumbe ukijikuta huko kwenye kampani ya watu ambao ni sahihi, basi na wewe unapata vitu sahihi kwenye maisha. Lakini aina ya tatu ya kupokea uwezo, utaupokea kutoka mbinguni. Uwezo wa vipawa unapokewa moja kwa moja kupitia njia ya Roho Mtakatifu. Hii tunaita ni upokeaji kutoka juu. Hii tunasema ni received impartation. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, Roho Mtakatifu ndo huwa na uwezo na namba moja wa kugawa vipawa. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 12, anaeleza wazi, anasema hivi kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo kumbe kuna wengine walitolewa kuwa manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, lakini pia wengine wachungaji, wengine walimu, ili kusudi tu ule mwili wa Kristo uweze kufanyika na kujengwa. Kwa ukiweza kujua haya, basi mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, na hautokuta unajiuliza maswali, unaanza kusumbuka. Watu wanatofautiana na wote hamwezi mkawa na kipawa cha kuponya, nyote hamwezi mkawa na kipawa cha unabii, nyote hamwezi mkawa na kipawa cha kutenda miujiza. Kuna wengine watapata, wengine hawatopata, lakini wote wanajenga mwili wa Kristo ili watu wengi duniani kote wamjue Mungu na waone ukuu wao, waone ukuu wa Yesu Kristo kwenye maisha yao. Mimi nataka ujifunze haya ya kusaidie, ili kama unataka nguvu kutoka kwa Mungu, unataka nguvu ya utume, unataka nguvu ya unabii, unataka nguvu ya kumjua Mungu, au unataka uwezo, unataka upako zaidi, ujue kwamba una uwezo wa kupata kwa mara tatu. Aidha upate kutoka kwa mtu ambaye ni kiongozi na wewe wa kiroho, au upate kutoka moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu, au nyingine kwa kujifunza na kusoma maandiko matakatifu, ambapo hii hapa si mpaka uwe mkubwa sana, labda kiongozi mkubwa sana wa kihuduma, ila mtu yeyote tu yule ambaye ana uwezo wa kusambaza taarifa njema kutoka kwa mtu huyu kwenda kwa mtu huyu, kumpa ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.